Unajua vipi?
Sawa safi, karibu.
Mzima, asante, mzima.
Zima, habari za nyumbani?
Salama kwema.
Kwema.
Wanasemaje huko?
Ah, hauna usemi. Jamaa ndio alikuwa mbona sijamuona atokea.
Ndio nimekuja kumwangalia huko.
Umekuja kumwangalia?
Eh, kama yupo hapa.
Leo tangu asubuhi mimi nimekaa zangu peke yangu, nimefanya kazi, sasa hivi nimepumzika sijamuona.
Yaani nimetoka nyumbani kule nimekuja kumwangalia huku maana mara nyingi ndio unakuwaga naye wewe.
Sasa umempigia simu.
Simu yake haipatikani.
Sasa labda kuna tatizo.
Kuna wakati mgumu sana.
Ina maana wewe haujui kabisa mume wako alipo.
Mara nyingi ndio unakuaga hapa, ndio maana mimi nimetoka kule nyumbani nakuja huku, ndio maana nakuja kumwangalia kama yupo.
Mbona sasa faida yako kuja hapa leo imekuwaje?
Unafanyaje?
Sasa karibu jamangu. Karibu bwana Dulle, karibu. Karibu kaya.
Unafanyaje?
Mbona mna
Shemeji. Kuna shida gani? Mbona naona kama kuna malumbano? Sababu wewe umekuja hapa mapema ukaanza kumuulizia mumeo. Bahati nzuri naye mumeo akawa amefika muda huo huo, hatujazungumza chochote. Hebu naomba basi uzungumze akiwa naye yuko hapa kama yananihusu. Nakusikiza shemeji.
Unajua nimetoka huko nyumbani kuna tatizo.
Eh.
Yaani mume wangu sasa hivi simuelewi kabisa. Mara nyingi sana akikaa naona anakuwaza sana wewe. Anatoka nyumbani ananiacha mimi anakuja hapa. Itakuwa labda kuna vitu nakuja kumwambia wewe hapa. Unamwambia na maana mimi anisikilizi mara nyingi sana. Namuona anatoka nyumbani anashinda hapa, anatoka nyumbani anashinda hapa. Kwa hiyo mimi nimueleweje? Ndio maana leo nimetoka mimi mguu wangu nije niangalie kama yuko hapa. Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa? Maana anisikilizi yani sielewi kabisa. Kama wewe ni rafiki yake basi labda kuna vitu unampaga. Simuelewi kwa kweli. Hebu nikuulize labda wewe fanyaje?
Sasa unaniuliza mimi.
Maana wewe ndo rafiki yake, haiwezekani.
Sawa, nisikilize. Unajua mimi hapa kweli.
Au akija hapa labda kuna kitu namwambiaga.
Ah, usio na jazba. Mimi nachota
Sina jazba, yani mimi naongea hapa sina jazba.
basi nisikilize, nyamaza nisikilize. Hapo umekuja ofisini kwangu, si ndio? Hapa mimi nafanya kazi ya udobi, nafua, nanyoosha nguo, mpaka vifungo watu wanashindwa kushona nyumbani wanaleta hapa na washonea vifungo.
Kuna nguo zingine za kwake sizioni na itakuwa amezileta huku. Na zilikuwa chafu. Asubuhi nimeziangalia ili nizifue sijaziona. Au kuna vitu namfundisha hapa mume wangu ndo maana simuelewi.
Yaani kwa utu uzima wangu mimi anifundishe mimi nini huyu? Au unaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu hapa? Umeshindwa kunivumilia unikute nyumbani, hadi wewe unaanza kunifuata mara kijiweni. Una shida gani? Au kuna nini umekosa?
Sasa bwana Dulle, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi na huwa unakuja hapa. Shemeji, ndio mimi mpaka sasa hivi sijawaelewa. Wewe umekuja kumuulizia mumeo au umekuja kuniharibia ofisi?
Nimekuja kumuulizia mume wangu.
Sawa. Wewe haukuwepo, umekuja sasa hivi umemkuta mkeo hapa, bado hatujaongea chochote. Ila sasa mimi sitaki kujua kinachoendelea kati yenu wawili. Sawa? Mimi nataka tu niwaweke sawa. Niongee nanyi wanandoa, we Dulle na mkeo. Sikilizeni haya machache niyasemayo kinywani. Dobi Malenga mi bado mdogo, lakini najua vingi. Hapa nimeona mengi, nataka niwapeni kidogo. Pendaneni wanandoa, maana ndoa sio ndoo. Utaijaza maji itajaa hiyo ndoo. Lakini ndoa si ya kujaza maji, bali matendo mazuri. Mkayaishi ya Mungu, msilete ukakasi.
Wewe, sitaki mazoea na mke wangu.
Wananyu vewayo girorie.
Muhomi ugulala afe.